What's good, Tanzania? My name is Ricky Kisalala San. Welcome again on your best number one YouTube channel, Rick Media. Leo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2018, I have exclusive news kutoka nchini Marekani ambazo zinawahusu wasanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Nandy pamoja na Rayvanny. Wasanii wa muziki wa Bongo Flava Rayvanny, Nandy na Diamond Platnumz wameweza kujishindia tuzo huko nchini Marekani zinazokwenda kwa jina la African Entertainment Awards USA 2018 katika vipengele tofauti tofauti. Diamond Platnumz ameweza kuibuka kidedea kwa kuchukua tuzo mbili, ya kwanza ikiwa ni Best Collaboration of the Year kupitia wimbo wake unaokwenda kwa jina la African Beauty ambao alimshirikisha msanii wa muziki nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Omarion. Lakini kwa upande mwingine Diamond Platnumz ameweza kushinda tuzo ya Best Male Artist of the Year. So Diamond Platnumz amejishindia tuzo zake mbili katika tuzo hizo zinazokwenda kwa jina la African Entertainment Awards USA 2018. Lakini kwa upande wa Rayvanny yeye ameweza kufanikiwa kushinda tuzo ya kipengele cha Best Vocalist of the Year, na kwa upande wa Nandy ameweza kujishindia tuzo ya Best Singer Female kupitia wimbo wake unaokwenda kwa jina la Kivuruge. So hiyo ni good news kutoka nchini Marekani ambapo tuzo hizo zilitolewa usiku wa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2018 huko New Jersey nchini Marekani, na wasanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Nandy wameweza kujinyakulia tuzo hizo. Lakini kwa upande mwingine pia DJ wa Diamond Platnumz anakwenda kwa jina la RDJ Romy Jons ameweza kushinda tuzo ya Best DJ of the Year. Lakini kwa upande mwingine pia dancer kutoka WCB anakwenda kwa jina la H Bajuni ameweza kuibuka kidedea kwa kuchukua tuzo ya Best Dancer of the Year 2018 kupitia tuzo hizo za African Entertainment Awards USA 2018. So hiyo ni good news kutoka nchini Marekani. Watanzania kibao wameweza kushinda tuzo hizo na ni habari njema by the way kwa wapenzi wa burudani hapa Tanzania. Unaweza kudrop comment yako hapa chini kwa kuwapongeza washindi wa tuzo hizo ambazo zilitolewa usiku wa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2018 huko nchini Marekani, New Jersey.